Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa shafi'ina rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila na rehma zake ambaye ametujalia na kutuwezesha kuwa miongoni mwa waja wake ambao wamehudhuria ibada ya sala ya Ijumaa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillah, enyi mlioamini, utakapotolewa mnada wa sala ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, kimbilieni katika utajo wa Mwenyezi Mungu. Wengine wanasema dhikrullah, yani fas'au ila simai lkhutba, watu wakimbilie kwa ajili ya kwenda kupata hutuba ya Ijumaa. Katika wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama,
Sallallahu alaihi wa sallam.
mpaka anakufa mtume, hutuba nini, adhana ilikuwa moja. Adhana ilikuwa moja. Anapokuja mtume sallallahu alaihi wasallama akipanda kwenye mimbar, Bilali ndio anatoa ile adhana. Ilikuwa moja tu. Adhana ya kwanza iliongezwa na Uthman ibn Affan. Ile adhana ya kwanza. Hii ya hutuba tunasema ya pili. Na hasa baada ya Madina kuwa imepanuka, shughuli za kiuchumi zimeongezeka. Kwa hiyo akaona ni vema kama kutakuwa na adhana ya kwanza itakayowaandaa watu wajue kwamba muda wa sala umekaribia, wafanye maandalizi, wawahi. Inapotolewa ile adhana ya pili kwa lugha ya leo, tayari watu wako msikitini. Kwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, saa 6:30 watu wanajua muda umefika, wanajiandaa kama ni kufunga biashara zao, kama ni kutafuta mtu wa kumwacha kwenye shughuli na kadhalika. Lakini inapofikia ile hatua sasa ya hutuba, watu wako msikitini na adhana inawazindua walioghafilika. Wasioghafilika hawazinduliwi na adhana, adhana itawakuta msikitini. Watu ambao mioyo yao iko hai hawawezi kutegesha saa ili kuamka alfajiri, hawahitaji kitu cha kuwazindua. Kwa hiyo mapema umefika ule wakati, saa ya kibaiolojia. Sisi tuna vitu viwili, kuna ile wanasema quwwatu, yani quwwatu aqlika albatin. Kila mwanadamu anayo akili yake ya ndani. Akili ya ndani ikoje? Mtanuia radhi. Akili ya ndani ni ile ambayo inaweza kukusaidia pale ambapo akili ya nje haiko aware. Kwa mfano, likitokea tukio hapa la ghafla itakalotushtua wote na kuhatarisha usalama wa maisha yetu, kuna watu wanaweza wakajikuta wako sokoni, lakini ukimuuliza umefikaje, hajui, kwamba prrr, kakurupuka. Wakati wa mabomu yale ya Mbagala, kuna watu walitoka bafuni wakajikuta wako barabarani, hawakukumbuka wametokaje. Umefikaje? Wanasema hiyo ndiyo akili yako ya ndani inavyofanya kazi. Unaweza kuwa unaendesha gari, unaendesha pikipiki, lakini kuna wakati umehama, kwa sababu hivi vichwa vyetu ndani mule kuna makabrasha mengi. Yaani hili ni kichwa ni kama kabati ambamo kuna madroo yako mengi sana.
Sasa kuna wakati unaweza ukawa unaendesha gari lakini umefungua faili la ada za watoto Januari hii, uko barabarani unapiga honi, unamwona mtu wala hana habari, mpaka unasema huyu bwana vipi, tia breki za ghafla. Yaani mtu anavuka hajui kama yuko barabarani. Faili lililofunguka wakati ule ni pengine ni matatizo yaliyomtoa nyumbani, lakini anatembea, hayuko aware. Kinachomuongoza ni akili yake ya ndani. Sasa akili ya ndani inapokuwa iko macho, maana yake ni kwamba ukishaweka kwamba nitaamka alfajiri, nitaamka salatul fajiri, ukifika muda ule bila saa utaamka.
Allah.
Maanake yenyewe inapokea maagizo kutoka nje. Ndio maana wanasema hata huyu Jack Ma, Jack Ma ni tajiri wa Alibaba wanayouza bidhaa hizi za bidhaa online. Jack Ma anasema aqluka maghnatis au mighnatis, inategemea na wewe unavyoisoma, kwamba akili yako ni sawa na sumaku. Sumaku inavuta vitu vilivyo karibu. Wanasema akili yako itavuta kile ambacho muda wote umekaa na kukifikiria. Ukifikiria heri, utakuwa akili yako itaanza kutengeneza mazingira ya heri. Ukifikiria mambo ya ovyo, na akili yako itakuwa ya mambo ya ovyo. Kwa hiyo sala ya Ijumaa, ndio niko hapo huku nimezunguka zunguka tu. Sala ya Ijumaa maana yake ilikuwa adhana itawazindua wale walioghafilika, lakini wale ambao akili yao iko sawasawa hawahitaji kitu cha kuwazindua. Adhana zitawakuta msikitini. Siku ya Ijumaa kuna suna nyingi, si ndio bwana? Kuoga, kukata kucha, kujipulizia uturi, umeona bwana, kuwahi msikitini, kusoma Suratul Kahfi, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Maanake hadithi ya Mtume amesema kithirisheni sana kunisalia, kunitakia rehma na amani usiku, siku ya Ijumaa na usiku wa kuamkia Ijumaa.
طيب.
Kwa hiyo watu siku ya Ijumaa maana yake wanatakiwa wapunguze baadhi ya shughuli kabla ya sala ili wapate suna hizi za kuingia msikitini mapema, wapate nafasi ya kusoma Suratul Kahfi. Suratul Kahfi ukiisoma inakujalia nuru kati ya Ijumaa moja mpaka Ijumaa nyingine. Miongoni mwa suna ambazo sisi hatuzifuatilii, na pengine ni kwa sababu ya kutokuijua Qur'ani. Hatuijui Qur'ani na hatujawekeza muda wetu kwenye kusoma Qur'ani. Kwa hiyo ukisema Suratul Kahfi itakuwa ni mtihani mkubwa kwa watu. Kwa hiyo cha kwanza ambacho ningependa kukukumbusheni na kuikumbusha nafsi yangu ni kuhusu hizi sunna za mapema za siku ya Ijumaa. Kasumba yetu sisi tulio wengi ni tayari hutuba imeanza, ndio mtu sasa anaanza utaratibu wa kuja baada ya hutuba kuanza. Baadhi ya nchi unakuta khatibu anapanda msikitini tayari msikiti umejaa. Sio maeneo yetu sisi. Maeneo yetu mtu khatibu anapanda msikitini safu ya kwanza haijajaa. Au anaweza akaja mtu msikitini akakaa safu ya nyuma. Kumbe safu awal, hii safu ya kwanza ndiyo safu bora kwa wanaume. Tungejua fadhila za safu ya kwanza, halafu ikawa kama kuna ushindani ili kuipata, maanake ifike mahala watu wapige kura ili mtu aipate nafasi ya safu ya kwanza. Lakini leo mtu anakuja, samahani, sina nia mbaya, anakaa mwisho kwenye gari, anafanya booking kabla ya wiki ili aipate tu ile nafasi ya mbele.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tayeb.
Anapanga kusafiri kesho, akiambiwa na za mbele zimejaa, ana basi ni kesho kutwa, ili apate siti ya mbele. Lakini msikitini wa kukaa mwishoni. Kwa hiyo hilo la kwanza katika vitu ambavyo nilipenda kuvizungumza katika kukumbushana juu ya sunna za Ijumaa, tuwe tunawahi msikitini mapema ili tupate fadhila za sunna, ikiwemo kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Lakini la pili, Ni hilo nililolizungumza kuhusu mwenendo wa masahaba wa Mtume.
Sallallahu alayhi wasallam.
Yako mambo ambayo waliyafanya hayakuwepo wakati wa Mtume,
Sallallahu alayhi wasallam.
na hata baadhi ya masahaba waliokuwepo pamoja nao wakati wanayaanzisha haya hawakupinga kwamba mnaleta jambo jipya. Swala ya tarawehe Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuisali kwa jamaa msikitini, hakuisali Mtume sala ya jamaa tarawehe mwezi mzima msikitini, hakuisali. Umar ibn al-Khattabi radhiallahu anhu ndio aliyoileta msikitini na Imamu Ubay ibn Ka'bi wasali rakaa 20 kwa mwezi mzima, au kwa maana ya siku 29 au 30. Lakini ya Mtume hakusali siku 29, hakusali rakaa 20. Hawa masahaba hawakumwambia Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu wa khairul hadi hadiyu Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
kwamba mwongozo bora ni mwongozo wa Muhammad. Hili halipo katika mwenendo wa nani? Wa Mtume. Wakakubali kusali jamaa kwa siku 29 mpaka 30, na zile rakaa 12 alizoziongeza Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu wakasali hivyo rakaa 20. La kwanza. La pili, nimekwambia Uthman ibn Affan ndio aliyoongeza adhana ya siku ya Ijumaa. Kabla ya hapo anakufa Mtume sallallahu alaihi wasallama, anakufa Abu Bakari, anakufa Umar ibn al-Khattab, adhana ni moja. Alipokuja Uthman ibn Affan akaiongeza hii adhana, hakukuwa na mjadala kwamba hii dini ilikamilika wakati wa Mtume, alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina, kwamba dini imekamilika, adhana ni moja. Sasa hili unalotuletea wewe la adhana nyingine, maanake dini haikukamilika wakati wa Mtume. Hakukuwa na mjadala huo. Hawa masahaba ni wanafunzi wa Mtume.
Sallallahu alayhi.
Alaikum bisunnati, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fateni sunna yangu, fuateni mwenendo wa mahalifa waongofu baada yangu, na muzishike kwa magego sunna hizo. Hawa ni wanafunzi wa Mtume. Mwanafunzi wa kwanza aliyeileta tarawehe msikitini kwa rakaa 20 kwa siku 29 au 30 ni huyu ambaye Mtume anasema lau kana nabiyan ba'di lakana Umar,
Tayeb.
kwamba kama unabii ungekuwa unaendelea baada yangu mimi, basi naamini nabii huyu angekuwa Umar ibn al-Khattab. Kwa nini? Kana ra'yuhu muwafiqan bilwahyi, kwa sababu maoni yake, ushauri mara nyingi aliyotoa Umar ibn al-Khattab, Qur'ani ilikuja kuusapoti, ilikuja kukubaliana na mapendekezo au maoni aliyoyatoa Saidina Umar.
Radiyallahu anhu.
Hakukuwa na mjadala. Uthman ibn Affani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema malaika wakimuonea haya huyu, Mtume anamuonea haya Uthman ibn Affani kama ambavyo malaika wakimuonea haya Uthman ibn Affan. Aliuawa Uthman ibn Affani na damu yake ikachuruzika katika msahafu mtukufu.
Allah.
Tena wanasema siku anauawa ile baada ya salatul fajr alikuwa amenuia saumu. Kabla ya usiku ule, kabla ya alfajiri hiyo aliyouawa, alimuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema, ya Uthmanu in shi'ta satuftiru indana alyawm wa illa hamainak. Anasema Uthmani, kama utapenda futari ya leo utafuturu pamoja nasi, lakini usipokuwa tayari basi hamainaka. Qala bal uftiru indakum ya Rasulullah. Akasema basi mimi napenda nifuturu pamoja nanyi Mtume. Anauawa alfajiri yake Uthman ibn Affan.
Sallu ala nabi.
Allah.
Hawa ni masahaba wa Mtume ambao waliyafanya ambayo hayakuwa na nini, na kwamba Mtume alitangulia kufanya hivyo, lakini wakayafanya. Sasa sisi tunaoswali rakaa 20 tumesimama kwenye sunna ya Mtume na masahaba.
Sallu ala rasulillah.
Waleo anayesema hatuwezi kusali rakaa 20 kwa sababu zilianzishwa na Uthman ibn Affan, wewe mwanafunzi wa nani? Zilianzishwa na Umar ibn al-Khattab. Unampinga sahaba wa Mtume, mwanafunzi wa Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rakaa sijida 40 haziwezi kuwa sawa na sijida 16.
Tayyib.
Kwetu pale kuna msikiti wanaadhini Ijumaa, siku ya Ijumaa wanaadhini adhana moja tu. Ile anayosimama khatibu kwenye mimba anasema alikufa Mtume, adhana ni moja, hii nyingine hapana. Dini ilikamilika wakati wa Shekhe Umar ibn al-Khattabi, Uthman ibn Affani. Hawa walielewa, wakasomeshwa, wakaelewa msingi wa dini hii kuliko mimi na wewe. Mwisho, kwa sababu dakika zenyewe ndo zimeisha hivyo, Bilal ibn Rabah alikuwa na utaratibu wake ambao siku moja Mtume sala salam anamwambia, hadithni ya Bilal, hadithni, naomba unihadithie, unieleze kuhusu amali ambayo amiltahu fil islami, umeifanya katika Uislamu, lakini ni arja amali, yani ndio amali unayoitarajia kwamba itakupa thawabu nyingi sana, kwa sababu mimi usiku huu wa kuamkia leo sami'tu dafana alaika baina yadai fil janna, nimesikia ule mchakato wa kutembea viatu shwa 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 shwa, nimesikia mtu akitembea peponi. Nauliza, huyu anayetembea peponi nani? Unaambiwa huyo Bilali. Sasa kitu gani kimekufanya wewe mpaka mimi nisikie ukitembea peponi wakati bado uko duniani? Mtume anajua. Bilali anasema sina amali nyingine isipokuwa lam atatahhar tuhuran min sa'ati lailin au naharin. Anasema mimi sina amali nyingine ninayotarajia thawabu nyingi zaidi ya kwamba nimeweka tu kwa utaratibu kangu ambako hakana maagizo ya Mtume, yani Mtume alikuwa hajasema,
Allahumma salli wa sallim ala
ambako nikimaliza tu kutawadha na sali, iwe mchana au usiku, na sali rakaa mbili kwa udhu huu. Hakukuwa na hadithi iliyosema mkimaliza kutawadha salini walau rakaa mbili sunnatul alwudhui, hamna. Utasema kazua. Lakini baada ya kusema maneno haya, aqarra bidhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume akamwambia, mbona unafanya jambo ambalo mimi sijaamrisha? Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.